Hello, mko aje? Mnaendelea aje? Siku inawapeleka aje? I'm back, I'm here. Na niliwaambia niko hapa kuwaelezea, kuwafafanulia na kuwaambia anything which is happening and how things are going. So, but me I'm saying enough is enough. Ni kama huyu Mavi Ngumu haeleweki. Yeye sijui anataka nini. Amekosa accident, Senior Dave ameumia na Anita wako hospitali, ndio huyo anaenda kufanya nini tena kwa studio? Mambo mengine hata tunashindwa hata tuseme aje, maana ameenda kutafuta nini tena kwa studio? Maana ni saa hii tu, si kitambo, si last year. Ametoka kufanya hayo majeraha yote, hizo shida zote. Sasa chenye anaenda kufanya kwa studio ndo nashindwa ni nini? Shida za hawa wachawi mi sijui ni nini. Maana kuna mahali niliona mtu amesema kuwa si hao wachawi pia angalau hata wa improve kidogo, wafanye tu vitu opposite, tuone kama zitawaka. Maana unaona hao wachawi from the start, hao watu number one, si eti wako vizuri, si eti wanaishi vizuri. Even in real life, these people they don't live maisha mazuri. A good example, mnaona yule mchawi mzee, yule mahali walikuwa wanaita Charles akuje ili wamkabidhi Bravo. Mnaona hata mahali wanaishi, mnaona even the compound the way it is. Ni mtu anakaa tu like ni kama anateseka, anaishi maisha ya ufukara, anakula maisha ngumu. Na sasa tuambiane tu ukweli, tuambiane tu, mi nawaambia tu ukweli, najaribu tu kuwaambia muone. Hii uchawi yao huwa inawasaidia na nini? Si basi mtu hata ajiroge ye mwenyewe, ajiroge kabisa, akuwe tajiri. Apate pesa, apate magari mingi, aishi vizuri, akule vizuri. Ni kama hii uchawi ni hasara kabisa. It has nothing, like ni kama ni kusumbua tu watu, uishi tu. Like unaona tu for example yule mzee vile anaishi. Anaishi tu ni kama ameteseka tu, compound yenyewe, nyumba zenyewe ni mabati mabati, like huko ndo sasa wanasema ati anafanyia uchawi, huko ndo anaishi vibaya. Sasa hii uchawi yao inawasaidia nini? Maana kazi yao tu ni kusumbua watu, ni kutesa watu, hawalipwi, sijui hata kama wanalipwa, maana mtu angekuwa analipwa basi hata yule mchawi mzee angekuwa ameomoka, angekuwa anaishi vile alikuwa anaishi. So sijui inawasaidia na nini? Maana hata kama unaroga mtu anapata accident, anakufa, anaumia, unafanya mambo mengi tu, unaroga mtu, unamfanyia nini, hizo vituko zote. Unaona vile hata waliroga DCI Fred, waliroga au wote tu, unaroga hadi unabadilisha akili ya mtu kabisa kabisa. Na mbona wao hata wasifanye hivyo, angalau wafanikiwe, waishi maisha mazuri. Anyway, hatuwezi jua ni nini inaendeleanga huko, lakini enough is enough. Na mimi hata chenye naona ni kuwa nguvu za Mungu zimekuwa mingi hata kushinda hao wachawi. Na ndio maana each day nawaambia kuwa insist in prayers. Insist tu kuomba kabisa. Ukilala, ukiamka, insist in prayers. Maana ni kama wamejaribu, wamejaribu, finally tutawin. We will be the winners. Finally tutashinda. Maana unaona tu wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, ndio hao hata wameenda kutafuta ajali na ameenda kufanya nini kwa studio. Anyway, mi hiyo ndo hata nimeshangaa, Mavi Ngumu anaenda kufanya nini kwa studio na uchawi wake? Maana saa hii hakuna kitu kinaendelea. Senior Dave hata ako hospitali, Anita ako hospitali. Ameenda kufanya nini huko kwa studio? Anatafuta nini? Anyway, it's a very sad day, it's a very sad mood. Maana Mavi Ngumu hatupei amani. Na hasemi hata kile ambacho anataka. Lakini let me tell you, Mavi Ngumu chenye anataka ni anataka kuangamiza kabisa Senior Dave and the whole team of Senior Dave. Ni anataka amuue, auwe familia yake, achukue mali yake, like that's what he wants. Maana ameenda kufanya nini kwa studio? Ni kama kuna vitu ameenda kuangalia 1 2 1 2 aone huku nini huwa inaendelea, which is not good. So we have a lot to do and we have a lot to pray for. Maana the way things are going na vile mnaona the state of Senior Dave, things are going in another way. The state of Senior Dave is not good. Maana saa hii haezi hata akienda aambiwa ati oh, Mavi Ngumu alikuwa kwa studio. Anyway, saa hii hata akili haiko sawa. Maana hata nyinyi mlisikia, yes, yeye hakuumia sana, alipata majeraha kidogo, hakuumia sana, lakini haezi kuwa vizuri. Maana Anita aliumia vibaya na mnasikia amefungiwa mguu, mguu iliumia kabisa. Tuendelee kuwaombea na haezi kuja kuendelea na mission akiacha Anita in that state. Maana hata kama ni wewe unapenda mtu, maybe ni mpenzi wako ama ni mtu unapenda, maybe your parent, ni mpenzi wako, akiwa katika shida ni kama pia wewe uko katika shida. Hata ile nguvu ya kufanya kazi huwezi pata. So that's why even Senior Dave, yes, alikuwa anaenda kufanyiwa check up, maana yeye physically hakuumia sana. Ameenda kufanyiwa check up aone kama kuna internal, any internal, kama aliumia internally, but physically aliumia kidogo, and we thank God. But haezi kuwa stable in mind juu the state of Anita is not good. Ni tuendelee kuwaombea, kuombea Anita pia a respond to the medicine very fast, ili ye pia akiwa sawa, akitoka hospitali akiwa sawa, hata Senior Dave anaweza kuja kumaliza mission zake. At least ata settle down na aweze kufikiria kile ambacho anastahili kufanya. So ni tuendelee kuomba, ni tuwaombee na tuombe sana everything, all everywhere mahali Senior Dave ako and even his property. God awe nao na awe mahali pale, even in the studio. But anyway, me what I know is that Mavi Ngumu atashindwa na ataenda kuanguka very soon. Maana amejaribu, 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 seems like hii itamkalia ngumu because we are praying, we are asking everything from God. So ni tuombe sana, tuzidi kuomba na mi pia mniombee, na kama huja subscribe si ufanye hivyo tafadhali. Finya hapo subscribe. Kama hujisahau kuweka like, weka like kwa hii video, you can as well share. Tuendelee kuwa pamoja. Nawapenda sana, tushirikiane pamoja ili tuweze kuona vile tutasaidia Senior Dave na vile ataendelea ili aweze kumaliza mission zake.